Hekima na taazima, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa baraka, mwenye kunemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Majina naitwa Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, niite Kapilima Wizard au Dr. Kapilima. Na wakaribisheni katika mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube channel hii. Ni kama mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe hapo, like, comment na kushare. Lakini moja kwa moja nitafute Instagram kama vile Kapilima Wizard au Khalid Kapilima, lakini nitafute Twitter kama Kapilima Wizard, Facebook nitafute kama Maarifa Yangu au Sila Mitishamba na Dr. Kapilima. Na leo ninaleteni somo la mti wa mkunazi, matumizi ya mkunazi, jinsi gani mkunazi unaweza kukuletea maajabu na miujiza katika tiba. Lakini moja kwa moja tuweze kupata tangazo ambalo linahusiana na Hope Day Care Center. Ni shule ya nasari chekechea, inaandikisha watoto kuanzia miaka 2 mpaka na kuendelea, lakini pia wanafundisha tuition kwa primary na sekondari. Hope Day Care Center inapatikana Mbezi mwisho ya Kimara, mtaa unaoitwa Kilimani. Lakini ukitaka kumpigia simu basi kwa 0713817107, 0713817107. Inapatikana Mbezi ya Kimara, inaitwa Mbezi Luis, karibu mtaa wa Kilimani. Ni Hope Day Care Center. Kwa ubora wa elimu ya binti yako, wa kijana wako, basi mfikishe hapo, utakwenda kupata elimu iliyokuwa imetulia na yenye kazi na manufaa kwa mtoto wako. Basi tuendelee na somo letu kama nilivyokuambia kwamba masomo yetu yanahusiana na tiba, na leo tutazungumzia mkunazi. Kwanza tujue mti wa mkunazi umezungumziwa katika Qur'ani, na hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata nabia aliweza kuzungumzia katika hadithi zake nyingi. Kuanzia miti, majani yake, mizizi yanatumika katika tiba nyingi sana. Lakini leo hii mimi nikupe tu jinsi ya kuweza kujitibu huenda wazimu au kichaa kwa kutumia mti wa mkunazi. Utachukua mizizi ya mkunazi, utachukua mizizi ya mkunazi, utakwenda kutafuta mizizi ya chilemela ndembo au kanimandembo, utachanganya pamoja. Utakwenda kuchukua mizizi ya mvinje bahari, mvinje bahari, utachanganya pamoja. Baada ya hapo utakuja kufunga kihope. Nikisema kihope, ina maana unafunga kama mzigo wa kuni, na hapo utakuwa unaichemsha, unamnywesha mgonjwa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na huku utakuwa unamsomea dua ambayo inaitwa Surati Muzammil. Surati Muzammil utakuwa unamsomea hiyo, ukimwomba Mwenyezi Mungu amwepushe na hilo tatizo lake, amuondolee hilo tatizo lake. Basi ndani ya siku 7 utakuta miujiza yake Mwenyezi Mungu atatenda kwa huyo mgonjwa wako. Naam, na wakaribisheni sana katika ofisi zetu, lakini katika maduka yetu kwa kujipatia dawa za asili zenye ubora wa hali ya juu kabisa. Maduka yetu yanapatikana Gongo la Mboto mwisho, karibu na Thomas Ice School. Utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Lakini pia duka lingine liko Mabibo kule. Pia nitawajuzeni duka lingine ambalo nakotaka kufungua ndani ya Dar es Salaam, mtaendelea kupata huduma zaidi. Lakini kwa wale wanaosumbuliwa na vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi, fangasi sugu isiyotibika, isiyosikia dawa, basi fika ofisini kwetu, dawa hipo. Lakini wale mnaosumbuka na pumu, wenye matatizo ya kutaka kuacha sigara, bangi au pombe, lakini matatizo ya miguu kuwaka moto, miguu kuuma, miguu kuvimba, lakini matatizo ya kuuma katika magoti, kichwa kisichopona, kichwa kisichopona. Lakini pia kwa wale ambao wamepata stroke au kuparalaizi, ugonjwa wa mwili, viungo kukakamaa, hizo dawa zote tunazo. Lakini dawa za biashara, dawa za kuondoa nuksi mikosi, dawa za mivuto, kumrudisha yule aliye mbali, kumrudisha mpenzi, lakini kufarakanisha.
Umechukuliwa mume wako au mke wako, unataka kumrudisha, dawa hizo tunazo. Lakini pia kwa matatizo ya kesi, dawa hizo pia tunazo. Matatizo ya kesi, dawa tunazo. Lakini endapo unasumbuliwa na uchawi na majini, kinga ya mwili, kinga ya nyumba, kinga ya biashara, basi dawa hizo tunazo.